الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه wasallam. Amma ba'd. Ama tukufu wa Islam, tunaendelea na Sahih Bukhari leo. Tumerudi katika mlango wetu ulioisha, tulikuwa tumeumaliza, lakini tunarudi. Kuna baadhi ya faida tulikuwa tumeziacha nyuma katika huyu mlango wa 16 kwenye Sahih Bukhari, mlango usemao babu ma dhukira fi dhahabi Musa sallallahu alayhi wasallam fi lbahri ila al-Khidri, mlango unaozungumzia kuhusu Musa alayhi salam, alayhi salatu wassalam, kwenda kwa Khidr kwa kupita kwenye njia ya bahari. Huu mlango kuna ahadi nimetoa darasa liloisha, maana hatukuupa haki kuhusu Khidr. Kuna vitu haviko wazi. Sasa hii samaki mpaka itoke sehemu ilikuwa iliwekwa, imekuwa vipi? Khidri huyu ametoka wapi? Ni nabii? Ni mtume au ni mja mwema? Asili yake ni mtu gani? Je, ameshakufa au anaendelea na uhai mpaka leo? Hayo yote ni maswali ambayo ni vema tuyajibu kwa leo na tuyachakachue pia, ili watu wamjue Khidri vizuri. Lakini pia katika mlango ulioisha kuna masala yengine yalikuwa ni kiporo pia, na yenyewe tusiyaache vile vile. Masala gani? Masala ya masikini mcha Mungu. Masikini mcha Mungu, masikini mcha Mungu na tajiri mcha Mungu, nani bora? Kwa hiyo hayo yote ni masail, tuyanzie hayo. Kuna hadithi alikuwa alisema Ibn Hajar kwenye Fathul Bari mlango au karatasi ya 295, At-taimu shakir kasaimi sabir, mtu anayekula mwenye kushiba anashukuru ni sawasawa au kana kwamba ni anayekosa akasubiria. Mtu mwenye anakula akashiba akashukuru ni kama mtu anayeswaumu akasubiria. Anayeswaumu hapa anakusudiwa mwenye njaa. Ibn Hajar ametoa akasema, wasayakunu lana auda ila albahthi fi hadhihi almas'ala fi hadith, tutarejea haya masala. Masala gani alikuwa anaashiria? Amesema juu kwamba Al-Khattabi amesema bianna alhaditha yadullu ala anna alghaniya idha qama bishuruti almal kana afdal min alfaqir. Hadithi pako dalili kwamba tajiri akiupeleka utajiri wake kama jinsi Allah anavyotaka ni bora kuliko maskini. Ibn Hajar akasema naam, yakunu afdal binisbati ila man a'rada wa lam yataman. Tajiri anakuwa bora kuliko fakiri akiupeleka utajiri wake anavyotaka Allah, kwa sharti ikiwa kama fakiri hatutamani au kama yeye. Lakin alafdaliyata almustafada minhu hiya binisbati ila hadhihi alkhisla faqat la mutlaqa. Akasema tajiri mcha Mungu anakuwa ni bora kuliko fakiri mcha Mungu ikiwa kama yule fakiri hakutamani. Kisha akatuahidi akasema, wasayakunu lana auda ila albahthi fi hadhihi almas'ala fi hadith, na sisi tutayarudilia mas'ala tutakapofika kwenye hadithi at-ta'imi shakir kas-saimi sabir, mwenye kukula anaishiba akashukuru ni kama mwenye kufunga akasubiri. Yani haya ni maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya hikma, lakini anamaanisha tajiri mcha Mungu ni bora kuliko tajiri mcha Mungu sawasawa na fakiri mcha Mungu. Kisha akasema haithu dhakarahu almuallifu fi kitabi al-at'ima insha Allah. Haya masala au hii hadithi mwandishi ameitamka kwenye kitabu cha vyakula, na mimi nikafika narudilia kitabu cha vyakula, na mimi nikarudia kwenye kitabu cha vyakula nikaiona hadithi kabisa. Ni mlango wa 56 juzuu ya 12 karatasi ya 391, karatasi ya 391. Mlango wenyewe Al-Bukhari ameuita babu ta'im, at-ta'im, babun at-ta'imu ash-shakiru mithlu as-sa'imi as-sabiri fihi an Abi Hurairata an an-nabii sallallahu alayhi wasallam. Mlango mwenye kula akashukuru ni sawa tu na mwenye kusaumu akasubiria, ni sawa tu na mwenye hana akasubiria. Ibn Hajar akazungumza kwamba hii hadithi hakuweka isnadi yake mwandishi, lakini akaonyesha sehemu zingine ambazo hadithi ipo kwa mapana yake na isnadi yake kwa mtu atakayetaka kutafuta sahihi wake na udhaifu wake. Na hapa inaonyesha kama hii hadithi mtu akiisema hawezi kusema rawahu al-Bukhari, kwa sababu mwandishi ameandika, Imam al-Bukhari ameandika bila isnad. Ibn Hajar anasema hadha alhadithu min alahadithi almuallaqa allati lam taqa fi hadha alkitabi mawsula.
Hii ni katika hadithi ambayo ameitundika Imamu Bukhari. Akisema ameitundika na kusudia haina isnad. Katika hadithi ambazo hazikufika kwa Mtume au hazina, afwan, hazina isnad kwenye Bukhari. Waqad akhrajahu al-musannif fi at-tarikh wal-Hakim fi al-Mustadrak, lakini akafanya kuelekeza wengine ambao wameandika hadithi kwa isnadi yake kama Imam al-Bukhari kwenye tarikh, al-Hakim kwenye Mustadrak. Kisha akazungumza masail na faida za hadithi, hatuzihitaji faida za kihadithi hiyo hadithi. Leo tunahitaji tu fiqhi ya hadithi. Akasema waqala Ibn Battal, qala Ibn Tin, tuanze kwa Ibn Tin, at-ta'imu huwa al-hasan al-hal fi al-mat'am. Tumesikia mtu sasa kanisikia niko nasema tajiri mcha Mungu ni bora tajiri mcha Mungu yuko sawa sawa na fakiri mcha Mungu. Mtu akinisikia hivyo mwenye anajua Kiarabu anasema shehe iko nafasiri hadithi kinyume. At-ta'im sio tajiri bana, sisi tunajua Kiarabu at-ta'im ni mwenye kula. Ashakiri sio mcha Mungu bana, ashakiri mwenye kushukuru. As-saim tunajua Kiarabu sio fakiri, as-saim ni mwenye kusaumu. As-sabir mtu anaweza kanisikia akanikosoa, lakini mimi nafasiri hadithi kutokamana Mtume amesema misamiati, yani ametumia maneno ya kihikma, hakuwa mwazi, ndio akatumia maneno ya kihikma. Kwa hiyo mimi natumia malengo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtu sasa anasema wewe umejua kama malengo ya Mtume, ndio hapa nakuletea maneno ya ulama. Anasema Ibn Tin, at-ta'im huwa al-hasan al-hal fi al-mat'am. Hapa Mtume aliposema sallallahu alaihi wasallam mwenye kula, anakusudia mwenye hali nzuri ya kula, yani mtu anakula vizuri, hana noma, si tajiri huyo. Waqala Ibn Battal hadha min tafadduli llahi ala ibadihi an ja'ala lit-ta'imi idha shakara rabbahu ala ma an'ama alayhi thawab as-saim as-sabir. Anasema hii ni katika fadhila za Allah kwa waja wake, kwamba mtu kila ukashukuru yale ambayo Allah amekuneemesha unapata thawabu kama aliyeswaumu akasubiria. Kwa hiyo unapokula usisahau kumshukuru Allah ili upate thawabu za mwenye kuswaumu. Waqala al-Kirmani at-tashbih huna fi asli ath-thawab la fi al-kimiyya wala al-kayfiyya والتشبيه لا يستلزم المماثلة من جميع الأوجه. Al-Kirmani anasema kufananisha hapa ni katika asili za thawabu, sio katika kiwango na namna. Kwa sababu hii hadithi tukiacha hivyo kiwinje wake inaonyesha kwamba mwenye kuswaumu akasubiria ni bora kuliko mwenye kula akashukuru. Na hiyo haina neno, haina shaka. Lakini tukienda kwenye muradi wake inaonyesha kwamba fakiri mcha Mungu ni bora kuliko tajiri mcha Mungu. Kwani kwa sababu ulama wanasemaga kikifananishwa kitu na kingine, maana yake hicho kitu ni bora kuliko kile kinachofananishwa. Huyu mtoto ni mzuri kama mama yake, maana yake mama yake ni mzuri kuliko yeye, wa ila hawangemfananisha na ambaye yeye anamshinda uzuri. Hauwezi ukasema hichi kisu kinakata kama ile fimbo, haiwezekani, kwa sababu fimbo haikataga aslan. Waqala at-Tibi rubbama tawahhama mutawahhimun anna thawaba ash-shukr yaqsur an thawabi as-sabr. Anasema mtu anaweza kadhani kwamba thawabu za mtu mwenye kushukuru Anapokula ni ndogo kuliko thawabu za mtu mwenye kusubiria njaa. Ndipo Mtume akasema ya maneno sallallahu alaihi wasallam kumwondolea mtu shaka kwamba hawa wote wako sawa kwenye ujira. Au wajhu shabah ishtirakuhuma fi habsi nafs, fasabiru yahbisu nafsahu, fasabiru yahbisu nafsahu ala taati lmun'im washakiru yahbisu nafsahu ala mahabbatihi. Na kuwafananisha wawili hawa ni kutokamana wote wamefunga nafsi yao kwenye jambo. Mwenye kusubiria na njaa yake kafunga nafsi yake kumtii mwenye kuneemesha. Mwenye kuneemesha ni nani? Allah. Anasubiria, maanake anaridhia yale ambayo Allah amemgawia. Na mwenye kula akashukuru, amefunga nafsi yake kwa kumpenda Allah na kukubali kama ndio alimruzuku. Wa fil hadith alhathu ala shukri llahi ala jamii ni'amihi. Kisha kaanza kutoa sasa faida katika hadithi, pako kumhamasisha mtu kumshukuru Allah kwa neema zote. Idh la yakhtassu dhalika bil akli, kwa sababu neema ya Allah sio kula tu. Wa fihi rafu likhtilafi lmashhur fi lghaniyi lshakir walfaqiri lsabir wa annahuma sawa kadha qil. Ndio tulikuwa kusudia masala katika hii hadithi, kunaondoa ile tofauti baina ya ulamaa. Alghaniyi shakir, mmesikia sasa, ndio mradi wa hadithi, tajiri mwenye kushukuru, yani mcha Mungu, walfaqiri sabir, na fakiri mwenye kusubiria. Umesikia maana ya saim ni fakiri, sababu anakuwa anasoma kila siku. Mtu mmoja yuko nyumbani amesha kuja Ulaya, anaambia hivi, nimekuja Ulaya nitaanza kufunga zile saumu za sunna, nilikuwa nakusumbua ukinilingania nyumbani nifunge saumu za sunna, na kwambia kila siku niko kwenye saumu. Ndio kwa anambia eti kwa sababu hauli, kwa sababu hauli unavyotaka. Kwa hiyo anasema kila siku tuko kwenye saumu. Unaona, yani maneno yake haya yanawafikiana na maneno ya Mtume min haithu tasmia, kwenye upande wa jina, lakini so sisapoti eti mtu kwa Afrika sifunge saumu za sunna, afunga. Lakini yeye tu alikuwa anasema mtu akiwa Afrika hangoji kufunga, maana kila siku anafunga, ndio kwa anaambia hivyo. Kwa hiyo Mtume swalla sallam hapa aliposema swabira, kusudia mwenye njaa, anasema ulama wametofautiana katika masala sana, lakini hii hadithi inawaondoshia yao kadha qil. Ibn Hajar anasema ndivyo jinsi walivyosema baadhi. Wa masaqu alhadith yaqtadi tafdilu alfaqir as-sabir, tunasikia. Lakini jinsi hadithi ilivyo inaonyesha, hadithi jinsi ilivyo inaonyesha kumfadhilisha fakiri mwenye subira mbele ya tajiri mcha Mungu. Fakiri mcha Mungu mwenye subira ndio inakusudiwa Sheikh. Ukisikia fakiri mwenye subira wanakusudia mcha Mungu. Kama sikuongeza neno watu wataelewa.
Utajua washakwambia fakiri mwenye subira ni bora mbele ya Allah. Watu kaenda kuchukua wale Wakristo ambao ni mafakiri wako na subira, hawana maneno mabaya mabaya, kashfa, akawaingiza kwenye hadithi hii. Tunakusudia mcha Mungu, yani Muislamu. Hii hadithi inaonyesha kwamba fakiri, hii hadithi yetu ya leo hii tunasoma tunasharehesha, inaonyesha kama fakiri mcha Mungu ni bora kuliko tajiri. Ndio kisi hadithi inaonyesha wingi wake. Lianna al-asla anna al-mushabbaha bihi a'la daraja min al-mushabbah. Sasa kwa sababu asili ndio nilishasema mimi, nimekuwa nimechukua kwa Ibn Hajar, nimeitanguliza katika lugha ya Kiarabu na katika lugha zote, ukifananisha kitu na kingine, maana yake kile kitu kinakuwa ni bora kuliko, yani ukichukua kitu ukifananisha na kingine, hichi kingine kinakuwa ni bora kuliko hichi unafananisha. Wa ila hauwezi ukafananisha kitu kizuri kwa kitu ambacho chenyewe sio kizuri, haiwezekani. So hata kwenye masala ya ndio maana pako mzozano baina ya ulama, Ibrahimu nabii na Mtume sallallahu alaihi wasallam nani bora? Kwani kwa sababu Allah amesema kama sallaita ala Ibrahim, e Allah msalie Muhammad kama ulivyomsalia Ibrahim. Maana yake inaonekana sala ya Ibrahim ni bora kuliko ya Muhammad, na nafikiri inaonekana kwamba sala ya Ibrahim ni bora kuliko ya Muhammad kwa sababu sala ya Muhammad imefananishwa sala ya Ibrahim. Na nafikiri inaonekana kama Ibrahim ni bora kuliko Muhammad kwa sababu Muhammad anafananishwa na Ibrahim. Sawa. Lakini bila shaka zipo dalili zimethibiti tu nyingi zinazoonyesha kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndio mtume wa kwanza kwa ubora na ni bora kuliko Mtume Muhammad sallallahu ni bora kuliko Ibrahim an-Nabii. Ndio maana mshairi wa Kiarabu akaimba akasema, alam tara anna as-sayfa yanqusu qadruhu idha qila inna as-sayfa amda min al-asa, we huoni kwamba upanga unashushiwa hadhi yake na sifa zake ikiwa utasema kama upanga huyu unakata kama mti. Ewa, kuna upanga wangu hapa naweza kuwazima ukaenda kuutumia. Ni upanga una makali kweli, unakata vizuri, unakata kama mti. Baki na upanga wako kama mti, mti ukataji. Kwa hiyo siku yoyote utafananisha kitu na kitu ambacho chenyewe ni chini kabisa katika sifa, basi unakuwa umekitukana kile kitu unafananisha. Na hiyo inaonyesha kama ukitaka kufananisha kitu inabidi utafute kizuri kuliko chenyewe. Kwa hiyo mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam aseme tajiri mcha Mungu ni kama fakiri mcha Mungu. Hii ni dalili kwa fakiri mcha Mungu ni bora kuliko tajiri mcha Mungu. Ndio jinsi hadithi ilivyo kwenye wingi. Lakini Ibn Hajar anakuambia watahqiqu inda ahli alhadqi alla yujaba fi dhalika bijawabin kulli. Na haya masala yana mkogotano mrefu baina ya ulama, mpaka anakuambia mwenye kuwafikishwa katika haya masala, shehe mwenye kuwafikishwa katika haya masala akiulizwa asijibu jibu la ufupi limoja, asiseme tajiri mcha Mungu ni bora kuliko fakiri, wala asiseme fakiri mcha Mungu bora kuliko tajiri, asiseme hivyo. Nakumbuka masala imewahi kuulizwa kwenye Zoom, kabla ya miaka takriban 4 au 3, ndio nikamwaijiaga huyu mtu, namkumbuka, alikuwa ni mtu wa Sauza, Allah muhifadhi kama ngaliki hai, simkumbuki jina lake, na amrehemu kama atakuwa shakufa. Nikamwambia kama masala nitayatazama, siko mzuri kwayo. Baada ya mudawala nikampata mmoja katika wanafunzi zetu, jazahullahu khair, au katika wanafunzi wenzetu, Allah mjazie khair, akanitumiaga hicho kitabu cha Ibn Qayyim, amezungumza masala kwa upana, tukayafanyiaga darsa khasa, anapita miaka 2, tukaacha mudakhalat, tukaacha watu mkaanza tukaacha maswali baada ya kuleta dalili nyingi za kundi la matajiri na dalili nyingi za kundi la mafakiri, nikawacheni mjibu. Nakumbuka wenye walikuwepo, tukakugotana huko, darasa lilikuwa lirefu kweli, mashallah, lakini faida zilikuwa ni nyingi na lipo hewani, lakini elimu ni tamu, tunarudilia tena. Ibn Hajar al-Asqalani kwamba haya masala ukiulizwa nani bora, tajiri mcha Mungu au fakiri mcha Mungu, usithubutu kusema mmoja wao. Ukithubutu kusema mmoja wao, wewe si mjibu, wewe si mwenye kujibu maswali mzuri. Bal yakhtalifu alhalu biikhtilafi alashkhasi wal ahwal, ubora wa tajiri mcha Mungu na fakiri mcha Mungu inatofautiana hali ya huyo utajiri na huyo ufakiri, inatofautiana na mtu mwenyewe. Wewe huone Uthman radhiallahu anhu alikuwa ni tajiri, Abdurrahman bin Auf alikuwa ni tajiri mcha Mungu, mbele ya Allah haiko sawasawa na Bilali ambaye Bilali ameingia Uislamu mbele yao. Bilali ameingia Uislamu mbele ya Uthman, fima adhkur, kwa kisa kukumbuka. Kwa hiyo anakuambia Ibn Hajar, usithubutu kujibu ya masala kwa kifupi tu, kumtanguliza mmoja, kwa sababu labda wewe ni fakiri ukaamua kupendelea kundi lako. Kuna watu wako hivyo, anajibu maswali kwa kupendelea kundi. Endelea, anasema naam, inda listiwa min kulli jiha wa fardu raf'i al-awarid biasriha falfaqiru aslam aqiba fi dari al-akhirah wala yanbaghi an ya'dila bisalamati shay. Wallahu a'lam. Ibn Hajar anasema ndio, ikiwa watalingana kwenye nyanja zote, fakiri na tajiri wakalingana kwenye nyanja zote, na vikwazo vyote vya kumtanguliza huyu na kumchelewesha huyu vikatoka, fakiri anakuwa ni bora akhera kuliko tajiri, kwa sababu kuwa salama hakuna kitu kinatangulia hivi. Ibn Hajar anarajibisha kama fakiri mcha Mungu ni bora kuliko tajiri mcha Mungu ikiwa vikwazo vyote vimetolewa. Mathalan, tukitizama Abu Bakar Siddiq, Uthman bin Affan na Abdurrahman bin Auf, waliotanguliwa kina Bilal, wakina Ammar bin Yasir, wale mafakiri wa Muhajirin waliotangulia kwa pale pako vikwazo au pakuwa vitu sababu ya kumrufaisha huyu zaidi ya huyu. Mfano kama wakina Abdurrahman bin Auf, kina Uthman, wakina Abubakar wametoa mali yao yote kwa sababu ya kusogeza Uislamu mbele, kipindi ambacho Uislamu ulikuwa unahitaji mali kiasi ya kwamba Bilal hangezitoa hizo pesa, Ammar hangezitoa hizo pesa. Kwa hiyo ikawa ni sababu ya kuwarufaisha hawa zaidi kuliko hawa. Lakini Ibn Hajar akwambia tukitoa hizi sababu zote tukawaacha tu tukamchukua tajiri tu hapo papo na fakiri hapo papo, wacha Mungu wote. Huyu tajiri anakula vizuri, na uchamungu wake na ibada zake, pakiwepo na sadaka na zaka sawa. Na huu fakiri akaikaa hapo na subira yake na ibada zake, dhikri na kadhalika, huyu fakiri anakuwa ni bora kuliko tajiri. Ndio kisi Ibn Hajar anasema وقد تقدم القول فيها في أواخر صفة الصلاة قبيل كتاب الجمعة في الكلام على حديث ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى. Anasema Ibn Hajar, ndio kisa alifanyaga Ibn Hajar. Tazama, unaona huyu mstari hapa wa vitabu Fathul Bari, sio uko wazi wazi, nimetoa vitabu vingi kwa sababu Ibn Hajar anafanyaga hivyo, naweza nikavuruga vitabu ndani kwa sababu yake. Yaani mlango mmoja sasa kuzungumza kwenye pointi moja, sasa kaizungumza kwenye milango zaidi ya miwili. Ona, huyu mlango tulikuwa nao kwenye kitabu la ilmu, katurusha kwenye kitabu al-Atima, sasa kauzungumzia hivi tena, turudisha kwenye kitabu swala, amesema tumeuzungumzia. Nikarudi kwenye kitabu swala tena pia, hakuna kuchoka, ndio elimu hiyo. Kitabu swala akasema tena ameleta ile hadithi ya dhahab ahlu duthur bil ujur, matajiri wamebuka ujira. Hadithi maarufu, wallahi iko na faida nyingi, nilikuwa naisoma nikafaidika sana kwa kweli, nikafaidika sana, nikatamani tufike hata huu mlango, lakini laisa kullu ma yatamanna almar'u yudrikuhu, sio kila kitu cha mtu atatamani atakidiriki. Isikilize tu ya hadithi na yenyewe inawapimanisha mafakiri na matajiri. Tuwahi kuzungumza katika darasa zetu zilizotangulia. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala jaa alfuqara'u ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqalu, ni mlango wa 155 karatasi ya 74 juzuu ya 3. Abu Hurairah anasema jaa alfuqara'u ila an-nabi sallallahu alayhi wasallam faqalu, mafakiri kuja kwa mtume akamwambia dhahaba ahlu duthur min al-amwali bidarajati al-ula wan-na'im al-muqim. Mafakiri wakuja wakashtaki kwa mtume, matajiri kwa mali zao wameshakuwa kwenye daraja za juu kabisa, wako kwenye sehemu za neema. Yusalluna kama nusalli, wanasali kama jinsi tunavyosali, wayasumuna kama nasumu, wanasaumu kama jinsi tunavyosaumu. Walahum fadlun min amwalin yahujuna biha wayatamiruna wayujahiduna wayatasaddaqun. Yani kuna zile ibada za mwili tunalingana, kwa sababu na wenyewe kuna mwili. Kama ni sala wanasali za faradhi na za sunna, kama ni swaumu matajiri na wenyewe wanaswaumu swaumu za sunna za faradhi, ndio ucha Mungu. Lakini wako na ziada ya mali, wao wanahiji, wanafanya umra. Na katika upokezi Ibn Hajar ametamka akasema, lakini sisi hatuna huo uwezo kwenda kuhiji, waenda kufanya umra, zile umra za kila mwaka, za kila siku, za mara nyingi za kufuatana, sisi hatuna uwezo. Wayujahiduna, na wanaenda kwenye jihadi. Ibn Hajar ameshaeleza hapa, yani jihadi zote wenyewe wako na uwezo kweli, lakini kwa zile jihadi zingine za masafa marefu inaomba uwe na kipando, inaomba uwe sawa. Sisi uwe uwezo hatuna, kama gisi Allah alivyowanukuu habari zao kwenye Qur'an, wala ala alladhina la yajiduna ma yunfiquna harajun idha nasahu lillahi wa rasulihi wala ala alladhina idha atawka litahmilahum qulta la ajidu ma ahmilukum alayhi tawallaw a'yunuhum tafidu min ad-dam. Mafakiri wanakujia ili uwape vipando waende kwenye jihadi, unawaambia sina, wanalia kwa huzuni kuona wanashindwa kuhudhuria jihadi. Wayatasaddaqun, pia kuna ibada si hatufanyi mafakiri, ni ibada za matajiri tu, umra, zaka, sadaqa, hija nyingi, umra nyingi, hizo ni za matajiri. Sasa itakuwaje sisi mbele ya Allah? Na sisi tunataka tuwe na daraja kubwa, sio sisi Sababu sio sisi, ni Allah hakutupa. Qal, Mtume akawajibu, ala uhadithukum biamrin idha akhadhtum bihi adraktum man sabaqakum, nikwambieni jambo mkilishikilia mtawadiriki, mtawakamata, mtakuwa sawasawa na waliokutangulieni, na walam yudrikum ahadun ba'dakum, na hatuthubutu mtu baada yenu kuja kuwakamateni kuwa sawasawa nanyi. Wa kuntum khaira man antum baina dhahranayhi, na nyinyi mtakuwa bora, illa man amila mithlahu, isipokuwa atakayekuja akafanya kama nyinyi. Nikwambieni jambo ambalo mtawashinda matajiri, tusabbihuna wa tahmaduna wa tukabbiruna khalfa kulli salatin 33, mkiwa mnamaliza kusali mnasema subhanallah mara 33 na alhamdulillah mara 33 na Allahu akbar mara 33, mtawashinda matajiri. Fakhtalafna bainana faqala ba'duna nusabbih 33 wa nahmad 33 wa nukabbir 34 faraja'tu ilayhi faqala almuhim. Wakarudia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya matajiri kusikia hiyo siri, mafakiri bana wamepata ofa ya kuwashindeni mbele ya Allah daraja. Ofa gani? Wakimaliza kusali sunana hawatokagi. Na uchunguze kweli, chunguzeni watu wenye wakimaliza kusali sala ya faradhi hawana time ya kumshukuru Allah. Uchunguzeni matajiri. Wewe Ulaya kwenye kazini kwako, ukimaliza kusali sala ya faradhi dakika zako tano zenye walikupa za mapumziko, una wakati wa kufanya dhikri wewe? Mpaka mtu mmoja ananiambia, lakini mbona Waarabu huku Warabuni huwa wakimaliza sala wote wananyanyuka waikae chini wafanye dhikri kama kule nyumbani, au ni bidaa kufanya dhikri? Wale watu walikuwa na tabia kuchukua kila kitu cha Waarabu. Sio bida kukaa unafanya dhikri baada ya swala. Waarabu ni matajiri, ndio maana wanasimama wote au wengi, hawana time. Hiyo ni hasa kwa mafakiri. Lakini matajiri wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposikia hizo habari walikuwa wanajinyanyukia, wakimaliza kusali wananyanyuka wajiendee. Ameshasikia walipewa ofa mafakiri, si ndio maana hawanyanyukaji. Matajiri wakasema kama ni hivyo basi na sisi tutafanya hivyo, tutakaa na sisi. Wakawa wanakaa wanafanya na wenyewe dhikri. Mafakiri wakamrudia Mtume sallallahu alaihi wasallam kumshtakia, wakamwambia siri yetu imevuja, siri yetu Mtume sallallahu alaihi wasallam imevuja, na wenyewe wanafanya dhikri. Unajua Mtume anavyojibu, dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ni fadhila za Allah jamani, anampa mtakaye, msiwa pasi kuhusudiana. Sasa ndio Allah shawapa jamani. Hii hadithi yenyewe inaonyesha kama tajiri mcha Mungu ni bora kuliko fakiri, na hii jibu Ibn Hajar amelisahihisha bimajmui turuqihi, haipo kwenye Sahih Bukhari ni jibu dhalika fadlullahi yutihi man yasha, ipo kwenye vitabu vingine. Ibn Hajar hii hadithi amechakachua faida nyingi, siwezi kuzisema, lakini acha tuende tu kwenye faida yetu tunakusudia leo. Akasema hivi: Qala Ibn Battal an al-Muhallab fi hadha alhadith fadlu alghani nassan la ta'wila. Hii hadithi inaonyesha fadhila za tajiri mcha Mungu wazi wazi, haingoji kufasiri. Idha stawat a'malu alghani walfaqiru fima aftarada Allahu alayhima falghaniyu hinaidhin fadlu amali albir min alsadaqa wa nahwiha mimma la sabila lilfaqir ilayhi. Ikiwa kama ibada za tajiri zitalingana na ibada za fakiri, hadithi iko wazi kwamba tajiri ni bora kuliko maskini, kwa sababu iko na ibada fulani anazozifanya, fakiri si hawezi. Qala waraaitu ba'd almutakallimina dhahaba ila anna hadha alfadl yakhusu alfuqara duna ghayrihim, ay alfadl almutarattib ala aldhikri almadhkur, وغفل عن قوله في نفس الحديث إلا من صنع مثل ما صنعت. Baadhi ya almutakallimin wanaotumia aqida kilojiki ndo wasufi. Wasufi wenyewe kwa sababu wanafadhilishaga ufakiri mbele ya utajiri. Wasufi wenyewe maksudi kabisa watumiki, hawatafuti riziki kama jinsi itakavyobainisha au kama jinsi alivyobainisha Ibn Hajar mwenyewe. Hawa mutakallimin kina nani? Kwa sababu mutakallimin maashaira na maashaira ni masufi. Kumpata ashari sio msufi ni gumu kweli. Yani masufi tunakusudia ule usufi kwenye amali unaokhalifu njia ya Mtume swalla sallam. Wewe unaacha kutumika, unaacha kutafuta riziki, tunakhalifu njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanasema katika hii hadithi hamna dalili ya tajiri kuwa juu ya fakiri, kwa sababu hizi dhikri ni haswa kwa maskini, maskini mwenye hana pesa, fakiri mwenye hana uwezo, asiwe na sahau baada ya sala ya faradhi kupiga hizi tasbihat, anakuwa na daraja ya tajiri. Lakini tajiri atakayethubutu kukaa baada ya sala ya faradhi kupiga hizi dhikri hana ujira. Kauli hii ya mutakallimin kumbali na dalili kweli, na mutakallimin wako mbali na dalili kila siku au mara nyingi, watu wa lojiki hao. Ukisikia mutakallimin wakusudia watu wa lojiki, watu wa kutanguliza akili mbele ya dalili. Ukisikia tu mutakallimin, akili yako tu moja kwa moja ingia hapo. Hapo si katika lugha ya Kiarabu tunajua mutakallimin ni kuzungumza, wazungumzaji. Basi wewe hujasoma elimu, unachukua vitu uinje uinje tu, hujazama. Ukizama utaona sio muradi wa ulamaa mutakallimina kama ni wazungumzaji. Hiyo ni lugha ya Kiarabu. Kisha Ibn Hajar akawakosoa hawa jamaa, watu wa lojiki, wameghafilika. Hadithi iko wazi, illa man sanaa mithla ma sanatum, nyinyi mafakiri mkikaa baada ya sala faradhi mnamdhukuru Allah subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar mara 33, basi nyinyi mnakuwa na ujira mkubwa, mnawashinda matajiri, isipokuwa atakayefanya kama nyinyi. Simesikia? Yani mtakuwa bora kuliko tajiri ambaye amenyanyuka hakufanya dhikri hizo, lakini akifanya hamko bora kuliko yeye. Ibn Hajar akawakosoa, akasema hao jamaa, bora hadithi imejitamka, kosa lao la kuwa vipi? Na hii ni dalili kwa Ibn Hajar alikuwa katika watu wa sunna, yale masail kadhaa ambayo Ameteleza kawawafiki hao watu wa akili mbele ya dalili, watu wampe udhuru. Fajaala alfadl liqaili kainan man kan. Ibn Hajar anasema Mtume swalla sallam hapa katika hadithi alionyesha fadhila ni za mwenye kusema hizi dhikri awe atakavyokuwa. Waqala al-Qurtubi taawala ba'dhum qawlahu dhalika fadlu llahi yutihi bi an qala al-ishara raji'atun ila ath-thawabi al-mutarattib ala al-amal alladhi yahsulu bihi at-tafdhil 'inda Allah فكأنه قال ذاك الثواب الذي أخبرتكم به لا يستحقه أحد بحسب الذكر ولا بحسب الصدقة وإنما هو بفضل الله. قال وهذا التأويل فيه بعد، ولكن اضطره إليه ما يعارضه، وتعقب بأن الجميع بينه وبين ما يعارضه ممكن بغير احتياج. Qurtubi akasema hapa Allah anaashiria kwamba thawabu hizo za hizi dhikri ni fadhila ya Allah, kana kwamba Allah anataka kuambia hivi, kana kwamba Mtume anamwambia hivi, mafakiri walipokuja kwa Mtume akamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, matajiri na wenyewe wameshajua zile dhikri wanazifanya. Mtume akasema fadhila za Allah anampa amtakaye. Anakusudia hivi, hizo dhikri za mnafanya nyinyi hampati thawabu mpaka Allah atake, na zile sadaka wenyewe wanazitoa mwa mzitoi hawapati thawabu mpaka Allah atake. Kwa hiyo Allah anampa fadhila zake yeye kivyake amtakaye. Msijali, mwafanyeni, tufanyeni hizo dhikri, waacheni wenyewe watoe sadaka na wafanye hizo dhikri mbele ya Allah. Mtaona tu Allah alimpa fadhila amtakaye, mtaona tu alimpandisha huyu fakiri labda mbele ya tajiri, au akampandisha fakiri mbele ya tajiri kwa zile dhikri zake bila sadaka, au akampandisha tajiri mbele ya maskini kwa fadhila zake. Allah ndo anajua. Kwa hiyo duniani tusianze kuzozana, hawa ni bora kuliko hawa, hawa ni bora kuliko, kana kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alitaka kuwanyamazisha. وقال ابن دقيق العيد ظاهر الحديث القريب من النص أنه فضل الغني، وبعض الناس أوله بتأويل مستكره كأنه يشير إلى ما تقدم. Ibn Daqiq al-Eid akasema hadithi iko wazi kwamba tajiri ni bora kuliko fakiri. Akasema kuna watu wamejaribu kuitoa hii hadithi kwenye uwinje kwa tafsiri zinazochukiza kwa kujikalifisha. Anakusudia zile tafsiri za watu wa lojiki. Qala walladhi yaktadihi an-nadharu annahuma in tasawaya wa fadalat al-ibadatu al-maliyya annahu yakunu al-ghani afdal. Ibn Hajar anasema, ananukuu kwa Ibn Daqiq al-Eid, inavyodhihirika ni kwamba tajiri na fakiri wakilingana kwenye ibada, ikiwa kama tajiri atazidisha ibada za kimali ambazo fakiri hana, basi tajiri anakuwa ni bora kuliko fakiri. Wa hadha la shakka fihi, anasema hilo halina shaka. Wa innama an-nadharu idha tasawaya wanfarada kullu minhuma bimaslaha ma huwa fihi ayyuhuma afdal. Lakini khilaf, anasema kama khilafu hiyo imekwisha, ikiwa tajiri amemshinda fakiri, amefanya vitendo vya fakiri vyote, akafanya zaidi ya vyenye fakiri hakufanya vya mali, hamna shaka. Lakini ikiwa kama watalingana sawa sawa, tajiri kuna mali yake, lakini anaibana, haitoi kwenye njia za Allah, lakini ibada anazozifanya fakiri zote naye anafanya, hapo ndio pako khilafu, nani bora? Aona kutana huyu fakiri iko na ibada zake tajiri hafanyi, mathalan za dhikri na kadhalika, na huyu tajiri iko na ibada zake ambazo hafanyi fakiri, mathalan anatoa sadaka, anatoa zaka, lakini yeye hafanyaji dhikri. Nani bora? In fusira alfadlu biziyadati thawab falqiyas yaqtadi anna almasalih almutaaddiya afdal min alqasira fayatarajjahu alghani. Tukifasiri, tukitazama vitendo vyao, tukafasiri kwamba ubora kati ya wao wawili tunatazama mwenye ujira mwingi, basi ibada ambazo zinamfikia mwingine ni bora kuliko ibada ambazo hazimfikii mwingine. Anamaanisha nini? Ibada ya kutoa sadaka na zaka ni ibada ambayo wewe umefanya hiyo ibada kisha mwingine anachekelea na furahi, lakini ibada ya dhikri ni ya kwako wewe tu. Kwa ibada ya mali inakuwa ni bora kuliko ya dhikri, kwa sababu ya dhikri umemsaidia mwingine. Ndio maana nakwambia kusomesha elimu ni bora kuliko kusali sala ya sunna, kwani kwa sababu sala ya sunna ni wewe mwenyewe unajinufaisha, lakini kusomesha elimu unamnufaisha mtu mwingine. Sasa tukizama katika hiyo nyanja, pia tajiri bado angaliki juu ya maskini. Wa in fusira bil ashrafi binisbati ila sifati nafs falladhi yahsulu laha min at-tathhiri bisababi al-faqri ashraf fayatarajjahu al-faqr. Na tukitizama ibada kwenye nyanja ya sifa za nafsi, basi fakiri atakuwa ni bora kuliko tajiri, kutokamana ibada za fakiri ni za kusafisha nafsi yake. Eh? Ewa ba, unajua mtu unakana njaa yako, una chakula, unasali kabisa, unanuna na ucha Mungu uko pale pale, unaumwa na njaa, huwateti matajiri, huwasengenyi matajiri. Tizameni wenye kuwasengenya matajiri, wengi ni maskini, hawana hawakula mali za mayatima hao bwana, shehe wezi hao, hela za drogi hana, ujira wako unapunguka kumsema, umeshuhudia kise anakula hizo hela. Kwa hiyo maskini ambaye anahifadhi ulimi wake, anafanya subira, anavumilia njaa yake hivyo hivyo, anafunga jiwe tumboni, huyu nafsi yake ni tahara kabisa. Wa min thamma dhahaba jumhuru sufiya ila tarjii lfaqiri sabir. Unasikia, ngoja nimeashiria hilo. Wengi katika masufi wenyewe hawana shaka kwamba fakiri ni bora kuliko tajiri, lakini mcha Mungu. Lakini waqala al-Qurtubi, Al-Qurtubi anasema lilulamai fi hadhihi almas'ala khamsatu aqwal. Ulama katika masala wako na kauli tano. Ulama wametofautiana kauli tano, mbili zishatangulia, hizo zilizotangulia ndio mbili. Ya kwanza fakiri tajiri ambaye amelingana na ibada na fakiri, kisha akamshinda yeye zile ibada za mali, ni bora kuliko fakiri. Hiyo ni kauli ya kwanza. Kauli ya pili, ikiwa watazidiana zidiana, huyu anafanya hivi, huyu afanye, na huyu anafanya hivi, huyu afanye. Tukisema kwamba ni kutazama thawabu nyingi, fakiri anakuwa ni bora, tajiri anakuwa ni bora kuliko fakiri kwa sababu anafanya ibada za kuwasaidia wengine, au fakiri anakuwa bora kuliko Tajiri kwa sababu ibada zake zinasafisha nafsi yake, ni ibada nzito, ibada ya kuumwa na njaa unavumilia, haiko sawasawa na ibada ya kushiba unashukuru. Kila mtu anajua hivyo, nani asiyojua? Hizo ni kauli mbili. Thalithuha, kauli ya tatu, al-afdalu al-kafaf. Hii kauli nilikuwa naitafuta, maana nilikuwa naisema sema sijaionana kwenye vitabu vya elimu. Sasa leo nimeona kafurahi sana, kumbe ipo, alhamdulillah. Japokuwa nilikuwa naisema, kumbe ipo kwenye vitabu. Thalithuha al-afdalu al-kafaf. Kauli ya tatu inasema tajiri mcha Mungu ana majanga yake, fakiri mcha Mungu ana majanga yake, lakini mbora wao ni mwenye kati, mwenye iko kati kwa kati, maskini yani. Sababu la mwanzo hapo maskini na fakiri. Fakiri ndio ule hana hata za kulipa deni, ifika mwisho wa mwezi anakimbia, hana za kulipa nyumba, huyo ni fakiri. Anawakimbia watu kwa sababu hana jinsi ya kuwalipa, huyo ni fakiri. Huyo hata akiwa mcha Mungu haya majanga hatamuacha. Na fakiri na tajiri pia na yuko na majanga yake, mali yake inahesabiliwa, imeingia vipi, itatoka vipi, imetoka vipi. Inaweza kuwa imeenda kwenye njia haramu au inaweza kuingia katika njia haramu, ana majanga yake. Lakini mbora wao ni wakati kwa kati, ana vidogo vya yeye kuziwia njaa ya tumbo lake, na ana uwezo wa kulipa nyumba yake, na ana uwezo wa kulipa deni lake. Anapohitaji kitu anakipata, lakini kile cha ziada si ndio hana. Hiyo kauli ya tatu inasema huyo ndio bora. Rabiuha yakhtalifu biikhtilafi al-ashkhas. Na kauli ya nne ndio ile kauli tumetoka kuisoma kwenye kitabu Al-At'ima, ni kutokamana na watu pia. Kuna mtu ni tajiri, ukisikia mambo yake ni makubwa, fakiri hawezi kujiongea, kama Abubakar Siddiq radhiallahu anhu, Uthman bin Affan, Abdurrahman ibn Auf. Hauwezi ukawajongeza wakina Bilal pale kwenye anga zao, kina Ammar bin Yasir kwenye anga zao, kina Khabbab ibn Arat. Yatokana na hali ya tajiri yenyewe. Utajiri ni bora kuliko fakiri. Amefanya nini? Anafanyaga nini? Tuambieni kwa vitendo vyake. Kuna matajiri wakwambia vitendo vyake wanaishiwa wewe. Watu wanatumia hela yao, wanachoma hela yao shehe, katika kuwasaidia watu. Khamisuha tawaquf. Kauli ya tano wanasema hatujui nani ambaye anatangulia. Na mimi nakuhusia katika masala, ukiulizwa chukua kauli ya tatu na kauli ya nne ni nzuri zaidi. Hizo ndo kauli zinawafiki dalili pande zote. Na Ibn Hajar, Ibn Qayyim Jauzia kwenye kitabu chake Iddatu Sabirin aliyatajirisha masala, haturudilia sio yasema, amekariri hii kauli ya nne ya kwamba inatokamana na hali za watu, ndio amerajishaga fi madhkuri sababu. Sasa la leo tuishi hapo, kwa mlango maswali madogo. Karibu. Imrani upo? Imrani upo?
Naam. Naona Imrani hayupo.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam wa barakatuh.
Shi awalan, kama gisa alivyosema Rahma, tunaona mada ambayo umesema sio ambayo umezungumza, sijui ni aje.
Basi mtakuwa mmechelewa kwenye mwanzo wa darsa. Tumebainisha kwamba tulifika kwenye mlango wa 16, lakini mlango wa 15 na mlango wa 16 tushaumaliza wa kuhusu Musa na Khidri. Pakuwa pako deni mbili tumekuwa tumeziacha kwa mbele, kwa sababu tutazitimiza. Deni la kwanza ilikuwa ni kuhusu hadithi ya fakiri mcha Mungu na tajiri mcha Mungu, nani bora? Ilikuwa kwenye mlango wa 15, ilikuwa sasa darasa lililoisha ndio tuchukue huu mlango, lakini hatukujaliwaga. Tukasema tukawa tumechukua habari za Khidri na Musa. Na deni la pili, Ibn Hajar akatuahidi, akatuambia atatupeleka sehemu nyingine ya kuzungumzia masala. Je, Khidri, kwa nini wamemtaja Khidri? Je, ni nabii au ni nabii au ni mtume au ni walii, ni mtu wa kawaida? Je, yuko hai mpaka leo au hayuko hai? Unaona, haya masala yote akatuahidi. Sasa leo nilikuwa nimeandaa na haya masala kwa kudhani kwamba haya masala ya ili deni la kwanza litachukua wakati mwingi, lakini nimefika nachukua darasa lote. Itabidi tumwambie Imrani aandike insha Allah ni mlango wa 15, ule mlango uliotangulia. Akisha hili deni la Khidri na Musa litakuja kwenye darasa lingine. Tulikuwa tumeainisha kama ni madeni tu.
Naam, swali la pili kuhusu Mtume sallama
Sallallahu alaihi wasallam.
katika vita ambazo alipigana, alikuwa anaenda kupigana kweli, ni makafiri gani japo kwa uchache ambao Mtume aliua kama kisa alivyokuwa anapigana masahaba wengine?
Unasema ni makafiri gani?
Makafiri gani ambao Mtume aliua japo kwa uchache kama gisi masahaba wengine walivyokuwa wanapigana na kuwaua makafiri?
Yaani unakusudia kwa mkono wake,
Kwa mkono wake.
Biyadihi sharif sallallahu biyadihi sharifa sallallahu alayhi wasallam. Allah msalie na amsalimishe. Naam, kuna qissa maarufu cha Ubay ibn Khalaf. Acha tukileta hicho kisa kinajibu kwa kifupi hilo swali lako. Naam, kisa chake kinasema hivi: Ilikuwa vita ya Badri baada ya kuisha, vita ya Badri baada ya kuisha, ilionekana kwamba Wakureishi wamekasirika sana kuona jinsi walivyouliwa wengi katika vita. Basi wakasema lazima tujilipize kisasi. Miongoni mwa hao watu ambao wamesema watajilipiza kisasi ilikuwa ni Ubay ibn Khalaf. Ubay ibn Khalaf amechukua farasi yake akaiweka hapo miaka, akaiweka hapo yani haifanyi kazi yoyote, haifanyi kazi yoyote, anailisha tu kwa sababu ya kwenda kupigana vita ya kujilipiza kisasi. Basi akatangaza kabisa Maka waziwazi kwamba nitamuua Muhammad juu ya hii farasi inshallah, nitamuua Muhammad nikiwa juu ya hii farasi inshallah. Sawa. Basi habari zikawa zimemfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam Maka. Mtume akasema bal ana aktuluhu alaiha inshallah. Mtume akasema mimi ndo nitamuua kwa hiyo farasi yake inshallah. Basi kisa kisi kilivyokuwa kwa uzuri wake na kwa mapana yake ni kama jinsi kimeandikwa kwenye vitabu vya ilmu. Wanasema ruwiya anna Ubay ibn Khalaf qala ba'da Badrin mutahaddidan inna li farasan a'lifuhu kulla yawmin farqan min dura aqtul alaiha Muhammada. Anasema Ubay ibn Khalaf, mimi niko na farasi baada ya vita ya Badri. Sio vita ya Badri walikufa washirikina wengi wakaumia. Hii farasi yangu kila siku nainunulia chakula, yani sio chakula cha kawaida, nainunulia chakula, nitamuua juu yake Muhammad, nitakuwa juu yake na muua Muhammad. Laisa yalqa rijalu ghayra rijali, anapambana na wanaume na Yesu mwanaume. Bas ahadi yake akawa ameila. Wakuresha wakikula ahadi wanaitimiza. Balaghat almaqalatu Rasul Allah sallallahu alaihi wasallam wa huwa bilmadinati faqala bal ana aqtuluhu alaiha insha Allah. Maneno akamfikia Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema mimi ndo nitamgeuzia beheo. Wa fi yawm Uhud qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idha ra'aytum Ubayyan fa'adhinuni li'annahu sallallahu alaihi wasallam la yaltafitu fi alqitali wara'ah. Vita ya Uhud akamwambia mkimuona Ubay tuko na ahadi naye mimi mnijuze, kwa sababu Mtume alikuwa akipigana hatizamagi nyuma, yeye anasonga mbele. Asadun tushayyi'uhu al-usudu idha ghaza, alikuwa ni simba na simba zingine zinamshindikiza akienda kupigana vita. Yani ni simba, unajua simba akienda kuwinda, kuna zile simba zinakuwa nyuma Ile simba ambayo ni babe ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aqbala Ubay khalf khifata aqlihi fi rijlihi, Ubay akaja, aqbala Ubay bifarasihi mutadarrian bilhadid, akaja Ubay kabisa amejiandaa, amevaa vyuma kabisa. Lau anna khifata aqlihi fi rijlihi sabaqa alghazal wa lam yafutuhu alarnaq. Lakini sasa tatizo, akili zake alikuwa aliziweka miguuni. Jirafi kamshinda mbio, akaikamata sungura. Kuna faida, unaenda kuwinda jirafi, unaacha jirafi anachukua sungura. Tunakutuma jirafi, unatuletea sungura. Yabhathu an hatfihi bidhalfihi, anaenda kujichimbia shimo la kaburi lake. Na kupigana na mtu ambaye hutamuweza. Bas wakasikia tu sauti vitani inanadi, ya Muhammad la najautu in najautu, ya Muhammad la najautu in najauta. Yanaingia vitani, hapigana mtu wote, mimi sikuja kupigana mtu wote, nakuja kupigana mtu mmoja tu, Muhammad. Nikishampiga kisha kazi. Sasa anatangaza, nikiokoka mimi, wewe huwezi kuokoka. Lazima mmoja wetu ndio apone leo. Haiwezekani sisi wawili tupone. La, wallahi kuna vita zingine ngumu kweli. Faqala ashabu nabii sallallahu alayhi wasallam, ya Rasul Allah, ma kunta sani'an hina yakhshaka faqad ataka wa in shi'ta atafa alayhi ba'duna fakafakahu faaba sallallahu alayhi wasallam ashadda al-iba. Masahaba Mtume akamwogopea Mtume asiji kuuliwa. Mtume ni mtu mkubwa, tunaheshima naye, anatufundisha hivyo. Wakamwambia Mtume, tuachie basi, tutakutosheleza. Mtume akakataa sana. Batalun tushayyi'u al-usudu idha ghaza, ni simba ambayo simba zingine zinashinikiza, hazipigani, zinajisegamiza kwenye mgongo wake. Mtume akakataa. Basi masahaba Mtume akamwambia, ameniomba mimi kukuombeni nyinyi. Masahaba Mtume akabaki sasa wanatazama vita. Ndio vita ikaanza baina ya Mtume na Ubay. Fa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yubadir, Mtume akamwacha. Mimi ndio uzo nitafuta, akaja. Mtume akumwanza kwa sababu mchokozi hakuwa na nguvu mara nyingi. Bal tarakahu yuridu wa huwa fi ghayati sukuti watuadati walhudud. Mtume akamwacha iko na jishebedua jamaa kwenye uwanja wa vita, huku Mtume ametulia kabisa, ukweli wa kutulia. Ma ahadun yushbihu sallallahu alaihi wasallam, hakuna mtu anafanana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wallahi, hata kwenye ushujaa. Idha raaita almawja fi albahri sakan falmautu kamin liighraqi sufun, usighuriki ukadanganyika ukaona maji yametulia baharini, yanaweza yakahilikia au maji yametulia hayo, usizani kama kuna rindi, safina inaweza likaingia likazama lisionekane. Ona tu maji yametulia, sio marefu haya. Kwa hiyo mtu mwenye kutulia usiona unamdharau. Walamma dana Ubay tanawala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam alharba thumma hazzaha wa haluhu iqtaraba alwa'du wa hana alhalaku wa kullama tahdharu qad ataka. Ndipo akaanza sasa kumjongelea Mtume, ahadi yako ya kufa imeenea ndugu yangu Ubay, na mambo yote ukuwa unaogopa katika maisha yako hivi sasa yanakujongelea, yanakujia. Maswahaba wakaacha tambarare, wakajongea nyuma. Hata idha radiaha atafa alayhi bilfai la bithumma, Wanatamani, wako karibu kabisa na vita na yale matokeo, wanangoja tu Mtume awape ruhusa, watamvamia Ubay kwa mapanga yao kwa faa, hapana kwa thumma. Fa ni herufi ya haraka haraka kuliko thumma. Fadarabahu biha fi unuqihi fi burjin min baina dari'ihi wa baydatihi faqtala'ahu ala farasihi. Anakuja anampiga Mtume upanga. Mtume yuko chini. Mara nyingi ukiwa juu, mtu yuko chini utamshinda vita. Kwa hiyo mtu anapigania kwenye farasi huwa anamshinda mwenye anapigania chini. Ni kama hivi wanapigana ndege ziko juu, mko na blende. Mara nyingi ndege zinawashinda. Kweli kuna wakati blende zinaangusha ndege au zile roketo, lakini mara nyingi wenye wako kwa juu wanawashinda huko chini. Ndio kinawasababisha maswahaba wa Mtume waogope. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaingiza upanga wake kwa chini kabisa kwenye makalio, katika kile kingozi ambacho alikuwa amekalia jamaa, akapitisha upanga ukapita mpaka kwa juu. Fakharra, jamaa kaanguka. Falam yazidhu Allahu illa hawanun, Allah kumzidishia isipokuwa fedheha. Jaala yahuru kama yahuru thawb, wakamsikia upanga wa Mtume alimpiga ukamuuma sana, akawa ananguruma kama ng'ombe, akisema qatalani Muhammad, qatalani Muhammad, waada ruwaan, ameniua Muhammad, ameniua Muhammad. Basi wamerudi nyuma kwenye vita ya Uhud, akufa hapo hapo, ndipo wakataka kumpa pole ya mgonjwa katika kujuta kwake, wakamwambia Wakureishi, wallahi ma bika min ba's, usijali, hakuna tatizo, ni vita tu, wala kufanya kitu chochote. Faqala wallata waluzza law kana alladhi bi ahli majaz lamatu ajma'un alaysa qala la'aqtulannaka. Akasema hapana kusema hivyo, Muhammad alikuwa ahadi, mimi kwa mjinga tu kuizingatia kwamba nitakuua kwa hiyo farasi. Wallahi lau basaqa alayya laqatalani, ange nipiga hata upanga, angenitemea tu mate ningekufa. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huu ni mmoja katika watu ambao sarahatan alimuua vitani. Wengine inaomba bahthi tena, lakini huyu ni mmoja katika mchukua. Allahu a'lam.
Naam, Sheikhana, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Naona kuna watu wanne wameinua mikono, watatuwia radhi, maana hatukuzingatia vyema nani kaanza. Ambaye tutakayemtanguliza basi ni kwa mapenzi yake Allah, atakayecheleweshwa atuwie radhi kabisa. Tunamkaribisha dada yetu Ummu Khairat afungue maiki yake aulize swali yake. Haya, karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Sheikh, nilikuwa na swali. Leo tumefundishwa kuhusu watu tofauti kupata ujira baadhi yao. Swali langu lilikuwa ni kwenye darsa la juzi ulituambia kama sala ya faradhi ikiingia pako gisi mtu unaweza ukaisali, sio lazima uisali hapo hapo, unaweza ukaisali hata mwisho wake maadam itakuwa haijatoka kwenye wakati wake wa hiyo faradhi. Na panakuja confusion fulani kwa sababu Suratul Maun aya ya 4 na ya 5 wanasema kama adhabu kali itawapata wenye kusali, wale wenye kuneglige na kuchelewesha kusali. Je, ikiwa kuna watu watakuwa wanachukulia kwenye kusema kwamba tumefundishwa kuwa swala unaweza ukaisali, lakini hata ukichelewesha kidogo maadamu haijatoka kwenye muda wake inaruhusiwa. Na wale wenye kuharakia kuswali kipindi cha sala inapofika wanaharakia, wanapupia kusali. Je, wanakuwa na ujira umoja au wanakuwa na ujira tofauti? Na hao wenye kuchelewesha bila kuwa na udhur hawaingii katika hawa wenye wanasema kama wana neglige na kuchelewesha swala? Ndio ilikuwa swali langu la leo. Barakallahu fikum.
Wayaki, swali zuri. Swali zuri. Ni kwamba ulama wako na tofauti baada wao kubaliana kwamba swali na wakati mpana, unaweza kusali wakati ukiwa mwanzo, katikati wa mwisho, wakatofautiana kwa wapi bora.
Kauli ambayo inaonekana na nguvu ni kwamba sala ya dhuhuri wakati wake wa mwanzo ni bora kuliko katikati na mwisho. Dalili kwa sababu hatuendi isipokuwa kwa dalili. Kwa hivyo kwa hadithi, lakini dhaifu, sio dalili. Kwa hiyo inasema afdalu salati as-salatu ala awwal waqtiha au kama qila, sala bora ni ile sala utasali mwanzo wake wa wakati, mwanzo wake wa wakati, yani ule wakati wa mwanzo. Hiyo hadithi ni dhaifu. Kwa hiyo ikiwa ni dhaifu akiitumia. Kumebakia sasa tutafute hizi sala kutokamana na utofauti wake wapi bora. Sala ya dhuhuri wakati wake wa mwanzo ni bora kwa sababu hadithi inasema kana idha ishtadda alharru, ilikuwa sala ya dhuhuri jua likiwa likali, wanaichelewesha sala ili ule moto upungue, kwa sababu msikiti wa Mtume swalla salam ulikuwa huna mabati. Sasa mkisali sala ya dhuhuri wakati wa mwanzo, ile jua linapiga kule ndani. Tena msikiti wa Mtume ulikuwa hauna tapii, hauna sajada, hauna misala, kuna changarao na mchanga, unafuna kuona moto. Sasa ikawa masahaba wa Mtume hawawezi kusali mpaka waweke vilemba, watandike vilemba, watandike nguo ili wasujudu moto. Kwa mtu ameshafika Warabuni anajua hichi kitu tunazungumza. Kama hujafika hutaelewa. Moto mwingi chini, hauwezi kukanyaga shehe. Kwa hiyo Mtume akawa anasema waicheleweshe sala ya dhuhuri mpaka ule moto upungue. Nasahau tamko ambalo maarufu kwenye vitabu vya elimu ya kuchelewesha. Aha, nakumbuka alhamdulillah. Abridu as-sala, ifanyeni sala iwe na baridi. Yani mfanyeni iwe na baridi, manake msisali sala ya dhuhuri wakati wake wa mwanzo, subirisheni mpaka ijongee wakati wa katikati, kwa sababu wakati wa katikati kivuli kinakuwa kimekuwa kikubwa. Sala ya dhuhuri ichongoze mwanzo wake kivuli kinakuwa ni kidogo, lakini kadiri gisi inavyoenda inajongea ndio kivuli kinakuwa kikubwa. Sasa msikitini kivuli kinakuwa kimeenea, mkichelewesha kidogo kinakuwa kivuli kikubwa, mnasali vizuri. Mimi sala za dhuhuri siku hizi napenda kuzisalia nje na yaona haya. Kwa hiyo dalili iko wapi kama sala ya dhuhuri wakati wake wa mwanzo ndio bora? Kwa sababu inaonekana kumbe bila udhuru, bila jua, bila joto, bila moto, sala ya dhuhuri walikuwa wanaisali wakati wake wa mwanzo, lakini mpaka udhuru ndio maana wakaichelewesha. Kwa hiyo hii ni dalili kwamba sala ya dhuhuri wakati wake wa mwanzo ndio bora, lakini ukiisali wakati wake wa katikati au wa mwisho hata bila udhuru, hauingii katika watu wenye wananeglijia sala, hauingii katika aya Suratul Maun, wailu lilmusallin, hauingii katika hao watu watapata adhabu kali wenye kusali. Watakaopata adhabu kali wenye kusali ni wale wanaitoa sala nje ya wakati wake. Dhuhuri na sala al-asr, al-asr na magharibi, hao ndio watapata adhabu kali. Kwa hiyo huyu wakati wote wa zuhuri mpana ulikuja kufahamishiwa wakati wa istihbab na wakati wa jawaz na wakati wa makruh. Wakati wa istihbab, wakati wa kupendekeza ni wakati wake wa mwanzo, na wakati wa katikati ni wakati wa kujuzu, na wakati wa makruh ni wakati wa mwisho. Ukichelewesha wakati wa mwisho kabisa hauna udhuru, ndio hapo ulama kuna wenye wanasema kama ni wakati wa makruh, na kuna wengine wanasema kwamba unaweza ukapata dhambi. Lakini Jibril alimsalisha Mtume swalla sallam hizi sala zote tano. Sala ya kwanza wakati wake wa mwanzo, ya pili wakati wake wa mwisho, akaambia hizi ndio wakati wa sala. Kwa hiyo mtu usicheleweshi sala mpaka wakati wake wa mwisho bila udhu, kwa sababu unaweza kujikutana imekutoka. Ukichelewesha wakati wake wa mwisho bila udhu, unaweza kukutana palitokea jambo, unataka kusali sasa ule wakati wa mwisho, pana dakika 5 sala itoke, umesikia haja, umeenda chooni, tayari sala imetoka. Ndio maana ulama wakasema usicheleweshe mpaka wakati wa udhu, unaweza kupata dhambi huo wakati wa makruh. Sala ya al-asri pia na yenyewe wakati wake wa mwanzo ndio bora, kwa ushahidi Hadithi Mtume anatia dosari wanafiki, wanasema sala ya asr wanaingojaga, wanatazama jua likitaka kuzama ndio wanasali, mpaka kusema kama ndio sala ya wanafiki. Inaonekana kwamba sala ya waumini wazuri wanaisali mwanzo al-asri. Kwa hiyo wakati wake wa mwanzo ndio bora, katikati, wakati wake wa katikati inajuzu, hata ukichelewesha bila udhu haina neno, lakini tu usicheleweshe wakati wake wa mwisho, kwa sababu unaogopewa isije kupita. Na magharibi wakati wake wa mwanzo ndio bora, kwa sababu ile hadithi tuwewe kuisoma hapa kwamba kuharakisha futari na kuharakisha sala ya magharibi. Kuna maneno makali sana Mtume amesema, siyakumbuki kama ni wanafiki ndio wanangojaga sala ya magharibi kuisali wakati wake wa mwisho pale penye wanaanza kuwa wekundu wekundu, wakati wa isha wanataka kuingia. Kwa hiyo na hii ni dalili nyingine ya kuonyesha kama sala ya magharibi pia wakati wake wa mwanzo ni bora kuliko wakati na wa mwisho, lakini ukiifikisha mpaka wakati wake wa katikati hupati dhambi hata bila udhuru, kwa sababu ni wakati wake. Tatizo tu ni pale unaifikisha mpaka kumebaki kidogo itoke, hapo unaogopewa inaweza kutoka. Ama sala ya isha wakati wake bora ni wakati wa mwisho, wakati wa katikati, sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam aliwachelewesha siku moja maswahaba, yuko anakata kesi kama vile ilivyo kwenye riwaya zingine, akaingia isha kwa usiku wako na wanajisinzilia, akamwambia huu ndio wakati halisi wa sala ya isha, kama sio kuogopa kukazia umati wangu ningewaambia wanasali wakati wa isha hizi saa, yani saa wakati wake katikati wa mwisho, kama kwa nyumbani saa 4 saa 5 ndio saa nzuri za kusali isha, kila mtu anakuwa takulala, ndio akarahisisha Mtume. Lakini ukiweza kuichelewesha mpaka wakati wake ndio bora. Sala ya alfajiri ndio mpaka hivi sijajua raja, kwa sababu ipo hadithi inasema Mtume alikuwa anasali wakati alfajiri ingali na giza kali, na kuna zingine zinasema alikuwa anasali wakati ambapo alfajiri ishakuwa weupe. Ibn Hajar, Ibn Rajab ameandika kitabu kizima kuhusu haya masala, sijajaliwa kukisoma. Nimetoaga ahadi siku za nyuma, lakini nikasahau na watu wakunikumbusha kwenye darasa, na kwa nakumbuka kama nikitoa ahadi kisha watu wakunikumbusha au masala yakiwa nyeti ndio wanakumbuka. Kwa hiyo tutakuwa tumejibu maswali yako yote mawili inshallah, au vipengele vyote. Naam.
Naam, Sheikhana, tunamkaribisha dada yetu Umu Abshir afungue maiki yake aulize swali lake pia.
Naam, shukran akhi wangu Ibn Maja, Allah kulipe kheri
Allahumma
na akunufaishe hapa duniani na akhera.
Allahumma amin.
Naam shekhe, tunashukuru kwa darasa lako, lakini umenichanganya kwa kweli. Nimeona kwenye grupu langu pia umetuma linki unaandika sijui masala ya NABII Musa na Khidri. Ala, nasikia mambo yangine hapo. Nina maswali mawili shekhe, moja liko kwenye darsa, nyingine liko nje ya darsa. Kuna hadithi ya Mtume wa salama anasema hivi, kama ni Allah anasema, Mtume anasema irham fi al-ardi Allah yarham fi samai. Hiyo hadithi hiyo nataka nikusudie hapa hapa. Mtume alikuwa anakusudia rahma gani? Ni rahma ya kumsaidia mtu ambaye hana chakula, kumsaidia mwenye ada ya shule ukamhurumia, ama ukamhurumia tu, oh pole, Mungu atakufanyia wepesi. Hiyo ndio rahma anakusudia. Ni rahma gani ambayo Mtume anakusudia? Alafu pako ingine hadithi pia nataka kwenda sambamba na hiyo, man satara almuslima akhi satara Allaha ila yaumi alqiyama. Hii ni sitra gani ambayo pia Mtume anakusudia? Utamstiri aje? Kumfichia aibu, labda hana chakula ukampa ikawa siri. Nisaidie hapo inshallah. Hilo ni swali la kwanza. Swali la pili nitaka unisaidie hapa, kuna kitu fulani kinanichanganya. Mathalan una ndugu yako, rafiki ama mtu baki, mashallah, unamtumiaga pesa kila mwisho wa mwezi. Labda unakusudia kumpatia mfano kama vile 100,000. Sasa nataka niulize shekhe, wewe umetumana hiyo hiyo 100,000, mfano ni franka 300 kurone tunakadiria, alafu kule kwenye limikashe wanamkata kama 5,000 au 4,000. Je, hii 3,000 4,000 inahesabika kuwa ni sadaka pia nimetoa au haihesabiki hiyo? Ni mfano vile kwenda kutuma pia hela kwenye Western Union, unatumana $100, wanakwambia ongezea 10 ya avgif, yani ya kulipia. Je, Allah subhanahu wa ta'ala atakulipa ile dola 110 au 100 tu. Umeelewa Sheikh? Karibu.
Naam, swali la kwanza hadithi irham man fil ard yarhamka man fi sama, mhurumie ambaye yuko ardhini atakuhurumia ambaye yuko mbinguni. Hii rahma hapa ni rahma yoyote ambayo iko chini ya matakwa ya sheria. Rehma yoyote na huruma wowote ambao utakaotoa uko chini ya matakwa ya sheria, Allah atakuhurumia. Miongoni mwa huruma, kuhurumia mnyama inakubalika. Mwanamke mmoja alikuwa na kiu, akaona kisima, akashuka akanywa maji. Alipotoka akaona mbwa inatoa ulimi, akasema inaonekana yenyewe mibama, yani ilikuwa ni bama mimi. Akaipa maji, shakara Allahu laha, Allah akamshukuru, yani akamfurahia, akamsamehe madhambi yake. Na ndio maana katika hadithi iliyoisha kwenye Arbaun Nawawiyya, Mtume anasema sallallahu alayhi, inna Allah kataba al-ihsani ila kulli shay, Allah amelazimisha wema kwenye kila kitu, ndio huruma. Allahumma tu usihurumii kitu ambacho sheria ilikwambia usikihurumie, hapo sawa, hapo ndio upate ujira.
Mfano
Mfano kama mathalan kuhurumia nguruwe, mtu anakuita akambia, mimi niko na zizi langu la nguruwe, lakini nataka nitubie. So hivyo ni viumbe vya Allah, bakia navyo, hifadhi, unavifukuza. Au mfano mbu na kuuma, sema Allah shatuambia tuhurumie vitu viko duniani, ihurumie hata inyume. Au panya zinavuruga ndani, ziacheni, ziacheni viumbe vya Allah, hurumieni viko ardhini. Kuna vitu ambavyo haujaambiliwa uvihurumie. Au mfano kwenye hukumu ya Allah tabaraka taala, kumpiga mzinifu fimbo unamhurumia, haikubaliki. Au kumhukumu mtoto wako anafanya kosa la kidini, kwa sababu man raa minkum munkaran falyughayyiru biyadihi, ukiona jambo libaya litoke kwa mkono wako. Kwa mkono hapa ni kiongozi au mzazi, unatoa jambo kwa nguvu, kwa mkono, kwa mtoto wako, lakini sasa namhurumia mtoto wangu. Kuna watu wanahurumia mtoto zake eti asiswaumu, eti angali mdogo mdogo, shamba miaka 18 unamhurumia. Hayo yote huruma ukubaliki. Kwa kifupi, huruma wowote ambao unatezwa unatakikana na sheria
na swali hapo hapo kabla hujamaliza.
basi Allah tabaraka wataala atakuhurumia. Umesemaje?
Na swali hapo hapo, niko na jirani yangu hapo patu nyuma yangu, ni baba mmoja iko na mbwa wake anaitwa Max. Sasa huyo mbwa wake huwa akitaka kunisogelea sema dini yetu haituruhusu mbwa asinisogelee, lakini ananiambia mimi nadhani dini yako labda nakuruhusu, unaweza ukaikaresia, unaishikashika kwenye manyoa. Nikaambia najua kama kuna hadithi ya Mtume anasema ulimi ukikugusa kwa wa mbwa ndo unasafisha mara kwanza na chombo na mchanga, alafu mara saba. Swali langu ni hili, huyu mbwa wa huyu mzungu wangu naweza nikamparaza tu kwenye nywele akanizoea asinigusi tu kwenye ulimi, nitafanyaje shekhe?
Naam, nadhani inakubalika kumshika kama kwa njia ya kumhurumia, hiyo ni inakubalika, inaingia katika hiyo sheria ya kuhurumia kila kitu ambacho sheria imekiruhusu kukihurumia, na mbwa ikiwa miongoni mwao. Tatizo tu isikulambi, kwa sababu ikikulamba ule ukonda wake na mate yake ni najisi. Hilo ni jambo. Ama sitra, hiyo hadithi itakujaga kwenye Arbauna Nawawia kwa urefu. Sitra gani nakusudiwa? Man satara musliman satarahu Allahu yawma alqiyama, atakayemstiri muislamu atastiriwa na Allah siku ya Kiyama. Lakini katika darasa zilizoisha tumewahi kuigusagusa. Shurahu alhadithi wanasema sitra iko sehemu tatu kwenye kusherehesha hadithi. Pako sitra inahitajika
Naam.
Na sitra ambayo haitajiki, na sitra tatu mabaina dhalik. Sitra ambayo inahitajika ni mfano umuone ndugu yako Muislamu ambaye anajulikana kwa mazuri na kwa uzuri, ukamgundua katereza kwenye jambo fulani, kwa bahati mbaya, sio kawaida yake, ulimgundua vizuri, umstiri, ufiche habari zake, usiende kuzisema. Ukienda kuzisema unaingia katika ile hadithi nyingine, atakayemfedhehesha Muislamu Allah tabaraka wa taala atamfatililia mpaka na yeye amfedheheshe. Na Imam Malik anasema mimi nimewadiriki mashehe wazuri.
Allahu akbar.
Imam Malik ndio anasema hivyo, nimewadiriki mashehe wazuri walikuwa hawana aibu. Walipoanza kusema aibu za wenzao, aibu zao na wenyewe zikatapakaa zikazagaa. Kwa hiyo tuwe makini sana pindi tutakapomsikia mtu mwenye anajulikana kwa uzuri kafanya kosa, kumtangaza ni janga na ni hatari kwetu. Kwa hiyo insha Allah hiyo hadithi nafasi yake ipo kwenye Arbauna Nawawiya, ni hadithi 20 au 30, tutazungumza kwa urefu sana. Lakini sitra ya pili ni mtu ambaye anajulikana kwa mabaya. Mtu anajulikana kwa mabaya, huyo afichuliwe, hangoji kustiriwa, haingii katika hiyo hadithi.
Naam,
Na tatu ni mtu ambaye hujui hali yake, yaani umeona tu mtu anafanya kosa, hujui hali yake, pia na yeye maadamu hujajua hali yake. Asili ya sisi wanadamu ni kusitiriana na kuvikana nguo, sio kuvuana nguo. Isa ibn Maryam aliwakaribia wanafunzi wake akamwambia, mnapomuona mtu amelala kisha upepo umerusha ukapeperusha nguo zake amefulama, mtafanyaje? Basi tutamfunika, tutamstiri. Akasema la, mtamvua zote ili aonekane vizuri. Mwalimu anasema nini? Akasema nyinyi si ndio mnakuwaga kwenye kikao, mkisikia anasemwa ndugu yenu vibaya, badala ya nyinyi kumtetea na kumdafi, mnafika mnazungumza na hajulikani. Laula idh sami'tumuhu dhanna almu'minuna walmu'minatu bi anfusihim khaira, waumini na waumini wa kiume na kike wanasemeaga kheri. Naam.
naam, swali la
Ama swali lako la mwisho ni kwamba bila shaka mtu ambaye atatoa sadaka kwa kuilipia ili kuisafirisha ifike sehemu husika, na ambaye atatoa sadaka hakuilipia kwa kuisafirisha sehemu husika, wako tofauti ya ujira. Hadithi inasema ujira ni kadiri ya jinsi ulivyotaabika, ulivyochoka, ulivyolipia. Kwa hiyo na zile ambazo unalipia katika kusafirisha ile sadaka weste, na zile unalipia kwenye limikash, na zenyewe unalipiwa sadaka na ujira mkubwa, hautakuwa sawa sawa na yule mwenye amempa mtu akapeleka. Wallahu a'lam.
Allahu akbar. Shukran Sheikh, Allah kuhifadhi na akupe nguvu za kuendelea kufanya kazi ya dawa.
Amin, amin, amin. Barakallahu.
Na tungelimuomba ndugu yetu kaka Yusuf, naona kainua mkono na pia akaribia ulize swali lake.
Umesema maswali si manne yamezidi Ibn Majah.
Alikuwa Umu Abshir na dada Umu Khairat na Yusuf na alikuwa na Kibaju, ndio wanne huyo Yusuf.
Kibajua shauliza nadhani. Haya, labda utamrudilia tena. Sawa, wengine hatutaka yakaribisha, wengine atakuwa kesho inshallah.
Ndio.
Naam.
Inshallah.
Yusuf karibu.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salaam wa barakatuh.
Naam, samani sana. Kwanza nashukuru sana kupitia darsa hii, na vile vile nilikuwa na swali langu ambalo linanitatiza, lakini liko nyuma na nani na darsa, kinyume na darsa,
Naam.
yaani liko katika Suratu Mujadila, hii aya ya mwisho
Naam. Naam.
hapa kwenye Mwenyezi Mungu anasema la tajidu qauma yu'minuna billahi wal yawmil akhir.
Naam.
Hapa fasi katika tafsiri nilikuwa natizama
Ametoka eh? Simsikii kwangu mimi.
Naona ametoka, labda network imemsumbua.
Naam.
Ndio, acha nimfungulie tena. Fungua kaka Yusuf, uliza swali lako tena.
Okay, kwa nasema kuwa katika tafsiri njo imenichanganya kwa kutizama kwenye nilipotizama kwenye msahafu nikakutana na kwenye simu nikakutana ni sikuelewa vizuri hivyo, ndio nilikuwa nataka ili mnieleweshe na nipate nani sababu nuzuni ya sura hii. Hapa wanasema la tajidu qauma yu'minuna billah. Hapa ipo walikuwa walisema kuwa utapata watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho, lakini hapa kwenye tafsiri ya simu kutizama nikakuta panaandika huwakuti watu. Hapa panasema utawapata, hapa pengine panasema huwakuti. Hivyo nikawa nimejifikiri sikuelewa, ndio maana nikasema niombe vizuri.
Wameandika utapata au hutopata.
Utapata.
Endelea, utapata.
Yaani
Hiyo ni
panaandikwa utapata, penyewe panaandikwa na
ya msimu au hiyo ni ya msimu au ya nani, ya kitabu.
ya mkitabu.
Utapata.
Ya mkitabu ndio panaandikwa utapata watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho.
Yuaduna, endelea.
Na siku ya mwisho kuwapenda wale wanaopinzana na Mwenyezi Mungu, kupinzana
Ni naam, naam.
wanaompinza. Kisha na huku kwenye simu napo panafika panaandikwa kuwa huwakuti watu wanaomwamini Mwenyezi Mungu na siku ya mwisho kuwa wanawapenda.
Kama
Hivyo nikawa nimejifikiri sasa hapa katika hii nani hii aya ni aje na sababu nuzuni ya hii aya kushuka, ili mtu afahamu vizuri. Ndio nilikuwa naulizia hapo.
Hiyo ya msimu ndio iko sahihi. La tajidu, hutopata, hutokuta, hutomkuta. Hiyo ndio iko sahihi. Inshallah, kama utakuwa darasa la kesho tutazungumzia sababu nzuri.
Okay, vizuri, shukrani sana.
Afwan, afwan. Swala la mwisho jamani.
Naam Sheikhana, naona maswali na maswali yamekwisha, kuna wengine waliinua mkono, labda sijui nimrejee Kibajuu au tuache tumalizie hapo Sheikh.
Alhamdulillah. Sawa. Kesho inshallah. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.